Unakemea roho za babu zako, zimekufanya nini? Mtu anakuletea taarifa, umemuona kwenye ndoto, aliacha mwili sawa, lakini kaja kajitokeza tena nakuita kwa jina lako, ndugu, nina ujumbe kwako mzuri sana. Sijui nini nini, unaanza kukemea, huna akili. Unatengenezewa vita na ndugu zako walioacha mwili ili ujivunie nini? Ujivunie mtu ambaye hajawahi kuishi. Kwa ndugu zangu, kwa kifupi ni hivyo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya haya. Tunakoelekea sasa ni kufundishana yale mapya ambayo yanatuhusu. Asanteni.
Asante sana.
Labda katika hapo kama kuna mtu ana swali anaweza kauliza.
Mimi na swali
Naam, karibu.
ya sisi tunatafuta nguvu na zaidi kupitia kwa mababu zetu, kwa maana ya mizimu yetu, na tumekuja kuona kwamba walioko makanisani wao wanatumia Yesu Kristo, na tukasema kwamba pengine hao wako kinyume na mizimu, yaani kuna walio kinyume na mizimu ila wanatumia Yesu Kristo, lakini ukasema
Naam. Ndio. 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 Wanamtumia kivipi? Hebu fafanua kidogo.
ya kwenye kutaja kumuomba Mungu wanapitia kwa Yesu Kristo, lakini hata kwenye kuhitaji watendewe, wao wanahitaji nguvu ya Yesu Kristo.
Wanapita, okay, ndio. Sawa, ndio. Nguvu ya Yesu Kristo. Ndio.
Na tumefahamu kwamba Yesu Kristo ni story tu, si maisha halisi, yani si kitu ambacho kilishakuwepo.
Si maisha halisi. Ni mythology.
Lakini ukazungumza kwamba mtu anaweza kapitia kwa Yesu katika kuombea mtu,
Yeah. Ndio.
mtu akatendewa, lakini vile vile ukasema si kila mmoja anaweza kutaja Yesu akatendewa.
Ndio. Katendewa, ndio.
Sasa tutafute juu ya swala hili, hawa wanaopinga mizimu, yani hawaabudu mizimu, ila wanapitia kwa Yesu kupitia kutamka vile, bado wanaweza kafanya mtu akapona.
Ndio. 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 Ndio.
Ile nguvu wametumia nguvu gani ambayo imewafanya wakamfanya mtu akapona matatizo, hali ya kwamba ile nguvu ya mizimu yetu wanaipinga?
Kapona, ndio.
Ile nguvu ni ipi inayofanya wamponeshe mtu?
Asante sana kwa swali. Asante sana kwa swali zuri. Hili ni swali zuri sana. Kabla tu sijaenda kulijibu, sisi wanajadi hatufanyi ibada kwa mizimu, hatuabudu mizimu, ila tunamwabudu Mungu kupitia mizimu yetu.
Tuna Mungu kupitia kwenye mizimu. Ni kweli, ndio.
Yes. Wale watu ambao ni wachungaji wanatumia nguvu za asili. Na unapozungumza nguvu za asili huko kwenye jadi, niwapeni sababu. Kwa hiyo lile jina la Yesu ni geresha. Nguvu wanazotumia ni nguvu za asili, nguvu walizoachiwa viumbe wa kwanza toka mwanzo wa kuishi. Niliwaambia nikasema hivi, baada ya Mungu kuumba aliwaachia viumbe nguvu iliyo ajizi ya Mungu. Dunia ni kubwa, walianza viumbe hao na wala sio Adamu na Eva, cha kike na cha kiume, cha kike na cha kiume, kwa sampuli za viumbe wote. Hao viumbe walikuwa na uwezo wa kwenda Ulaya, walikuwa na uwezo wa kwenda Kigoma, walikuwa na uwezo wa kwenda Zambia, walikuwa na uwezo wa kuenda China, lakini hakukuwa na gari, hakukuwa na pikipiki, hakukuwa na baiskeli. Walitumia kitu gani? Walitumia akili timamu. Walitumia nguvu iliyo rasmi katika kuishi, walioachiwa na Mungu muumba wetu. Hakuacha hivyo hivyo. Walikuwa wanatumia viseke vilivyosokotwa, ungo. Wanasokota viseke, wanasokota, wananuia ile nguvu iliyo rasmi katika kuishi kwa amani na wema, wanaenda. Walikuwa wanatumia kuvuta milima, wananuia milima inavutwa na shtukia yuko Tanga ndani ya muda mfupi. Walikuwa wanatumia ajizi ya kiroho ambao unafumba macho na nuia unakotaka unajikuta umefika. Ndio maana waliweza kutembea karibia dunia yote na kila sehemu wakiwa waliacha ajizi iliyo nguvu halisi iliyo rasmi katika kuishi. Walitembelea sehemu nyingi. Ndio maana wale waliofanikiwa kuishi na hao waliozishika sheria na kuzizingatia hizo nguvu za Mungu na kuzitunza, leo wanakula mema ya nchi. Wanawaita waganga au wachawi, lakini sio wachawi, ni warozi. Na kumbukeni, urozi sio vibaya. Urozi ni taaluma, niwaambie. Uchawi ndio uchawi, utiifu kwa mabaya, kinyume na mema ya kuishi. Kwa hiyo wale watu, wale wazee wetu, hata walipokanyaga waliacha nguvu. Ndio maana utasikia ukienda Mwanza utakuta Mwana Marunde kuna mahali alikanyaga kwenye jiwe, jiwe likabonyea. Watu wanaenda kufanya ibada pale. Wanamuomba Mungu kupitia nguvu ile waingie. Maana ndizo nguvu walizokuwa nazo Watu wakae huku Laetoli, Ngorongoro, huku maeneo ya Arusha zipo nguvu. Ziwa Tanganyika huku Sumbawanga zipo nguvu. Ndio tunaenda kuzivuna sisi. Tunasema spiritual tourism, yani tour za kiroho. Kama nguvu tulienda kuivuna Bagamoyo wote juzi tulipokuwa na sherehe zetu. Tunazunguka mbuyu kwa kadri ya manuizi yetu. Mungu anatenda. Ni nguvu. Kwa hiyo wale wachungaji, kama mmeshawahi kufuatilia, mchungaji yeyote huwaga wanasemaga wanaenda mlimani. Mje kusikia? Anasema amefunga ameenda mlimani. Hata taarifa za Yesu, oh, Yesu akaenda mlimani na wanafunzi wake, akalala huko, si ni nguvu ya asili. Ni nguvu ya asili. Ndio maana nikasema hata ningesema kwa jina la mbuzi, mbuzi si ni kiumbe? Mbuzi si ubaya, ni kiumbe cha Mungu. Na pia hata mbuzi wanaacha mwili, mbuzi wanaendelea na ya kiroho. Nimepewa maelekezo pia, nitawaelekeza. Ninajenga sehemu ambayo kila mmoja atapona hata kama sipo. Hiyo sehemu tutaita nguvu zote za viumbe wote watakao ndani. Wewe kama ni mbuzi ukifika huko utaomba roho za mbuzi, zimo, zitakuwemo. Kama wewe ni kondoo utaomba roho za kondoo, zipo, zitakusaidia. Kondoo walioacha mwili, wanaoishi kiroho, wanaosubiri ya Mungu. Wewe kama ni mtu utaenda kuomba wazee wako, watakusaidia. Kama unataka kucombine hizo nguvu zote, ndio maana Mungu katuumba wote viumbe akatuweka kwenye dunia moja. Hilo jengo linaenda kujengwa si muda mrefu. Ni maelekezo nimepewa na nimeambiwa itatimia si muda mrefu. Kwa hiyo hata kama umetoka Nigeria, hata kama umetoka Sumbawanga, hata kama umetoka wapi, ukiingia kwenye hilo jengo litakuwa sio jengo la kawaida. Umeenda hujapona, ndio usema ise mbona sijapona? Nikuulize vizuri, unasali wapi? Maana unaweza kawa unaenda kuomba afu usiku wazee wanakufuata unakemea. Maana yake ni kitu gani? Sasa wanatumia nguvu za asili, nguvu walizotumia bibi na babu zetu. Bahati mbaya sana wanaingia na mikataba, kwa kuwa wanatengeneza uongo wa kusema ni jina la Yesu, tayari ya Mungu huwa yawaache salama. Ndio maana nguvu zao hazidumu.
Hapo sawa.
Utakuta mchungaji amepaa amepaa amepaa, mwanangu, miaka mitatu tu minne mitano, chali kakosea masharti.
Sawa kabisa.
Wazee wanasema kumbe tumekupatia, alafu naenda kufanya mambo yasiyoeleweka, wanachukua. Ndio maana wewe ambaye huja access hiyo nguvu hiyo rasmi katika kuishi, unaishi kama kopo. Yeyote anaweza ka access nguvu zilizo rasmi katika kuishi zikamtendea yeyote, ili mradi awe na ukweli wa kuishi. Sasa wewe kama unataka uwe na nguvu ya asili alafu unashinda kanisani, pole. Ndio maana wachungaji wengine mpaka sasa hivi hawatajagi hata jina la Yesu kama umefuatilia, akiwemo huyu nani nabii mkuu anaita Jodevi, hatajagi jina la Yesu kwenye madhabahu zake. Wengine wanasema ni Freemason. No, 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 Freemason ni nini? Mbona mnaulizana maswali, nini maana ya Freemason? Freemason inatokea wapi? Wana maana gani? Wana maana mimi mpaka niwe Freemason, mimi Mtanzania, mimi mtu na si mwanadamu. Ninaenda kujiunga na Freemason juu ya nini? Wazee wangu wameshindwa kitu gani? Na kwa nini wazee wanitendee usingizie ni Freemason? Ikiwa ni Freemason ndio unahisi ndio waliotenda. Na iwe hivyo. Endapo ninayoyafanya nayafanya kwa amani na wewe, ndio mapenzi ya Mungu. Na ndio maana wakati mwingine wengine wanapenda Mungu aingilie kati. Mungu haingiliagi kati hata siku moja. Hayo yote nilishawafundisha. Mungu, ajizi ya Mungu ilishatoa. E Mungu nisaidie 1 2 3. E Mungu nionekanie mimi. E Mungu familia yangu. Mnakaririshwa, hamtatendewa. Mungu hajibu. Yapo ya Mungu yanayojibu. Yapo ya Mungu yanayojibu. Kajifungie ndani, e Mungu mimi nakufa njaa. E Mungu naomba mimi nisile ila niwe nimeshiba. E Mungu haleluya. Utapoteza muda, utapoteza sauti, Mungu hata kujibu. Yapo ya Mungu yanayojibu. Karibu.
Nina maswali mawili.
Karibu.
Swali la kwanza ulisema hapa kwamba kuna sehemu unaweza ukaenda ukakutana na nguvu, inabidi utoe heshima yake.
Naam. Ndio. Naam. Ya, ndio.
Hilo ni la kwanza.
Ndio.
Yaani nauliza kwamba utajuaje kwamba hapa tayari kuna nguvu? Hiyo ni la kwanza.
Ni sahihi. Ndio.
Swali la pili, nataka kujua hizi roho ambazo tunaziomba za wazee wetu, yaani ziko sehemu moja, zina mkusanyiko kwamba ni kama kijiji.
Mm. Mm. Yeah. Ndio. Mm.
Sasa mimi nimeshindwa kwa uwezo wangu, maana ehe, yani sasa namfuata rafiki yangu bana, mimi mwanangu huku anaomba kitu hiki, sasa hana.
Ndio. Yeah, unampa mwingine. Yeah, kama vile nilivyosema. Hebu yeah. Yeah.
Ni kama tulivyo hivi au ni tofauti tofauti?
Ndio. Umeuliza maswali mazuri na matamu matupu. Ili moja la hizo Hiyo sehemu ya salamu natoaje na nguvu utajuaje? Tumesema tukimaliza haka kipande ndo tunaingia. Lakini umeuliza kwamba hizo roho zimekaa mahali pamoja, iko hivi. Ndio maana kila siku nawaambia jambo la Mungu kwako ni personal. Jambo la Mungu kwako ni personal, yaani ni na wewe na Mungu. Na ndio maana kuna mambo unaweza ukayapitia, wengine ukiwaambia wanasema I say, mimi ningekuwa ni mimi ningekufa kabisa. Haya, ina maana gani? Zile roho ziko zilipo na ziko sehemu tofauti tofauti, lakini pale unapoziita zinakuja. Si kama nimeeleweka? Zipo zilipo, pale unapoziita zinakuja. Mimi nataka jamani mnisaidie 1 2 3. Ndio maana nikasema location. Enyi babu zetu, enyi bibi zetu, enyi vizazi vyetu. Maana yake wote umewaita wanakusikia, wanakufuata, wanakusikia. Kwa hiyo wakishaona hii mimi leo niomba siwezi, lakini kwa kweli tutaja wote na wote ni kitu basi, anayeelewa anajitokeza na kwambia basi umemaliza. Kupitia ajizi ya Mungu ndivyo ilivyo. Cha kwanza. Cha pili, huwezi kujua sehemu yenye nguvu kama wewe sio mwanajadi halisi na hujishirikishi na mambo ya nguvu.
Sawa sawa.
Na ndio maana nikakueleza nguvu inapofika sehemu ya nguvu lazima mwili na usikia kabisa umeyumba. Najua hapa kuna nguvu, na nikigeuza macho nikageuza macho nikageuza macho, lazima nitaona kitu kinachowakilisha hiyo nguvu. Lazima nisogee polepole, niende nikatoe salamu zangu. Natoa salamu zangu, nashukuru, naondoka. Na unapofanya hivyo, ukiweza omba kabisa unachokitaka pale, Mungu amekusaidia, amekusogezea. Jamani, mimi nina safari, ninaenda kwenye kesi, mimi jamani sijamdhulumu mtu wala kitu gani. Naombeni kama mlivyonielekeza hii nguvu. Hii nguvu naomba ikatende, ikatangulie, mimi nifike na napewa haki yangu. Na ndio maana sisi wanajadi haturuhusiwi kufanya ubaya. Usimuonee mtu. Kwa sababu ukiitumia nguvu ya asili kwenye kuonea watu, wewe ni mcha au kinyume na mema ya kuishi. Kwa hiyo tujitahidi sana kuepuka hayo mambo, Mungu atatenda.
La mwisho, kama unaongea na mtu jambo ambalo labda lina kuna yani tuseme jambo la asili, maana kuna maongezi ya asili na maongezi ya kawaida.
Ndiyo. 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 Yeah. Ya kawaida ndiyo.
Sasa unapoongea na mtu jambo la asili, unakuta mwili kabisa yani unakusisimka, yani kuna point unaongea unakuta kabisa hadi vinyweleo ni nini kinazunguka, inakuwa inaashiria nini?
Ndiyo. Ndiyo. Yeah. Yeah. Iko hivi. Ukiwa unaongea na mtu kwa amani na wema, wale viumbe wema wanakufuata, wanakusaidia. Ikiwa unaongea na mtu kinyume na mema ya kuishi, wale viumbe wabaya wanakufuata. Na ndio maana hata mchawi akiunguruma anasisimka kabisa, hata mganga mwingine unakuta anasisimka, huyu tunamuua, yaani tunamuua. Wale viumbe wauaji waishamuingia. Ukivihitaji viumbe vinakuja. Kwa kama unazungumza neno la asili, wapo viumbe wanakusaidia. Na ndio maana sisi tumeshaanza kupokea zawadi. Unapewa maelekezo. Bwana, huku unakoenda kuna taarifa 1 2 3. Baadaye watasema hao warozi kweli, yani hao wachawi hatari wale jamaa. Kumbe ni zawadi tunapokea kutoka kwa ya Mungu. Mungu atoaje? Ashamaliza.
Ya, nyongeza ya hilo ni kwamba umesema yaweza kufika wakati hali ikasisimka.
Yeah. Yeah.
Wakati roho zinapokuwa zimeingia, zina asili ya kukubadilisha wewe. Yaani inaweza kukubadilisha hata kinywa. Yaani kwa mantiki kwamba ukaongea hata maneno baadaye ukishamaliza kuongea utajiuliza, hivi mimi ndo nilikuwa na ujasiri huu na aibu yangu yote niliyokuwa nayo nimeweza kuongea mbele ya watu wawili, watatu, wanne.
Hivi
Kwa hiyo kuna wakati roho zinapokuwa zimekuingia zinakubadilisha, yani zinatenda zenyewe.
zinatenda zenyewe.
Kwa hiyo zinaweza zikakufanya wewe mwili wako unaohisi kabisa katika hali nyingine, kumbe sio wewe.
Yeah.
Kwa hiyo zile roho zinakupa nguvu ya hali ya juu, ndio maana unaweza kujisikia hali ya kuhisi kama vile yani una vibrate. Kwa hiyo ni nguvu ile ambayo inakuwa imekuingia, yani inakupa tumaini, inakupa furaha fulani ambao hata baadaye wakati umemaliza kuongea na yule mtu, yani unakaa sehemu unasema asante, nilikuwa na ujasiri wa hali ya juu.
Nataka furaha, faraja ya ku
Kwa hiyo ni nguvu hiyo.
yeah. Sasa nikumalizilizie pia kitu kizuri. Siku ukiona hayo yamekutokea, mshukuru Mungu sana, wewe una nguvu na unaweza kuielekeza. Unajua nguvu nayo pia unaweza ukawa nayo ili ukashindwa kuitumia. Kwa mfano, niliwaambia Kwamba ifike hatua unaanza kuamuru viumbe uone watakutii kwa jinsi gani. Kwa mfano kama hizo taarifa zote nilizowapatia, hizo taarifa sikuconnect iwe hivyo, ila ni taarifa nilipewa kabisa, lazima hiki kitu kiwepo. Ila nje na hapo unaweza ukaconnect viumbe ukasema sasa, ewe nguvu. Ndio maana tunasema enyi nguvu, tuboresheni mazingira, enyi nguvu, tupatieni tunachokitaka, tufanyeni kuwa wazima katika hili na kututenga na woga wa hofu katika hili. Enyi nguvu mlio rasmi katika kuishi. Ipo nguvu iliyo rasmi katika kuishi na inatenda. Kwa kama umeona hiyo hatua umeifikia, mshukuru Mungu sana, wewe una nguvu. Anza kuiconnect kwa unachokitaka. Zungumza na fedha baba, itakuja. Zungumza na fedha, Mungu atakulipa, atakubariki. Ya Mungu yanayolipa yatakubariki kabisa, utapata. Zungumza na kazi, sema sasa mwaka huu naomba nipate kazi. Utapata. Utapata. Kwa hiyo iko hivyo. Asanteni sana kwa maswali ndugu zangu.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.